Kaka. Ya moto.
Eh?
Ya moto.
Mambo ya moto. Poleni kwa matokeo, hongereni kwa mchezo.
Fresh, nashukuru.
Mechi ilikuwaje pengine?
Tumecheza kwa kadri ya uwezo wetu, wametuzidia kwa kadri ya uwezo wao.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, lakini pia kwa kabla ya mechi nafasi iliyopo Tanzania Prison ni kama ilikuwa mechi muhimu sana kwenu. Nini kimeathiri ndani ya uwanja?
Nafikiri ni game situation tu, unaweza ukacheza first half vizuri, lakini second half nafikiri ukifanya mistake ndogo kwa timu kubwa kama Yanga wanakuadhibu hivyo tu nafikiri.
Kwako kama mchezaji mkongwe, huwa unaambia nini wachezaji wenzako wanapopitia kipindi kama hiki?
Tujitume, askari mzuri ni yule anayepambana mpaka mwisho. Hivyo.
Nimetoka kuongea na Kaboma hapa, akaniambia mchezaji ambaye amevutiwa naye sana leo ni Pacome Zouzoua. Pengine kwa upande wako mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Na wote tunaona wamecheza quality, ndio maana wametufunga.
Pengine ungepata nafasi ya kuchagua man of the match kwa upande wako, mchezaji mmoja kutoka Tanzania Prison ama Yanga, ungempa nani?
Aliyepewa na waliomchagua uwanjani anastahili.
Ukimpa nafasi ukimwongelea kidogo, Alan ni mchezaji wa namna gani?
Mzuri, creative player, anacheza vizuri na ndio maana amedeserve, amekuwa man of the match leo.
Mnajiona mkibaki ligi kuu kwa nafasi mliokuwepo na namna timu ilivyokuwa mnavyokutana nazo, ukiangalia msimu huu ugenini na nyumbani, mechi zote ni ngumu.
Tupo sana, tupo.
Shukrani kaka.
Hapo.